Kwanza kabla ya kudiscuss hilo, mmeiona kambi yetu eh?
Kambi nzuri.
Na nawaambia kila siku sisi wachezaji wetu wanaishi kitajiri. Nataka kutumia neno peponi nikasema si nikakufuru. Si nikakufuru eh. Wachezaji wetu wanaishi kitajiri vibaya mno. Kwanza huku ni Mbezi, huku ni Mbweni. Huku ni wapi? Huku ni Mbweni. Ni nadra sana kusikia tunaokota siso, tunauza vyuma chakavu. It's very rare. Huwezi kusikia vitu kama hivyo. Yeah. Huwezi kusikia sijui mchicha tembele. You will never hear hizo hizo. Huku unapata upepo wa bahari, unapata sauti za kasuku na unapata mziki laini. Mida ya mchana hii unapata miziki laini ya Celine Dion, Goodbye the saddest world ever. Mbweni huku
Mziki ya msosi.
Na ya kupumzika. Huku ndo sehemu pekee watu huwa mchana wanalala. Sehemu nyingine huwezi kulala mchana kwa sababu mchana watu ndo wanagonga gonga masufuria sasa. Yeah. Sasa leo tumewaleta hapa ili muone kwa vitendo namna ambavyo Simba tunaishi kitajiri vibaya mno. Hapa ni Mbweni. Na muona mikoko iliyopaki pale, magari pale. Kila mchezaji ana gari na gari la bei rahisi sana. La gari la milioni 35. Rahisi sana. Na hilo amepewa labda Chasani kwa sababu bado mdogo. Ila watu mikoko yao pia maana. Wewe utaona hapo hakikisheni mnachukua video hapa. Ndio maana tumewaleta hapa ili muone ni kwa namna gani sisi wachezaji wetu tunawatunza vibaya mno. Tumewaweka Mbweni. Huku Mbweni wanakaa watu wazito wazito. Sijui umeelewa eh? Huku Mbweni wanakaa nisianze kutoa siri, lakini kusema kweli huku Mbweni ni tumewaweka wachezaji wetu huku ili wapate utulivu, wapate maisha mazuri, waenjoy football career yao, wafurahie maisha matamu kutoka Simba Sports Club. Na mmeona jengo letu safi na nini, kila kitu, kila.